Waje mwanangu.
Fresh za majukumu.
Shwari za kazi.
Fresh mwanangu. Mambo yanaendaje?
Ah, mambo yanaenda bwana.
Pole baba, pole.
Kazi ngumu.
Kazi, ujenzi wa taifa.
Naingia asubuhi mwanangu, niko kwenye kazi yani.
Ndio.
Napiga kazi tu.
Jipe moyo mwanangu, jipe moyo kabisa.
Eh.
Yaani ngoja nikwambie, hamna kitu kizuri kama kuwa mzalendo kwenye nchi yako.
Ndio.
Yaani fanya kazi, hata siku ukiondoka watu wakumbuke.
Ah.
Waseme kulikuwa kuna mtu fulani alikuwa mzalendo kweli, inafaa sana. Napendeza.
Kweli mwanangu.
Tumetoka huko kushusha nguzo huko, nasema nguzo zilianguka. Unajua tena kipindi hichi.
Basi fresh bwana. Mimi nashukuru.
Pamoja baba.
Naendelea na kazi hapo.
Piga kazi.
Na hiyo zungushe. Oya Zayuka. Sema kisenge wewe. Zungushe vipi sasa? Eh, ya kwako bwana unaangalia angalia zungushe.
Leta mikono, acha sisi tutakuja baadaye.
Kwako unaangalia mwenyewe.
Lamba lamba. Lamba. Chumvi chumvi. Chumvi. Chumvi chumvi. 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 Lamba lamba. Lamba. Nyonya nyonya. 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 Hoi hoi. Hoi. Moja hoi. Hoi. Tena tena. Tena. Kidume tena. Tena. Tam tam. Tam. Tam.
Sasa kwako tamu. Hii tuweke wapi?
Nini? Shoti. Aje? Shoti? Imekuwaje tena? Kwani unapenda kunyosha mikono yako? Unatakiwa saa zote ukunje mikono yako. Kwani unapenda kunyosha nyosha mikono kitu ambacho ukijui?
Habari zenu jamani. Vipi?
Safi.
Mbona mnalumbana lumbana?
Shoti ya umeme Shoti?
Marahaba, marahaba. Ndio, shoti imetokea. Wewe Yusuf, umefikaje hapo kwanza? Cherehani yako si hapa. Hivi unajua kama hii mashine ni ya umeme? Kwa hiyo umekurupuka tu kuja kukaa hapa. Hivi unajua madhara ya umeme katika maisha yako? Umeme unaweza ukakuua muda wowote. Unatakiwa kufanya hivi vitu kwa kuelekezwa kwanza Daudi. Ni nini hiki jamani?
Hata mimi nashangaa.
Unashangaa vipi na kati ndio uko hapa na huyu mtoto jamani? Mbona mnanifanyia vitu kama hivi? Yusufu umenikera wewe. Uliza kwanza, maana matumizi ya vitu vya umeme yanatakiwa kama hujui unauliza, sio kila mtu anayejua. Tunaelewana Yusufu? Hebu nenda kwenye mashine yako kule. Nenda. Ashaharibu.
Nyumba 3 1. Ah, sawa. Namba ya simu 07. Aha. Watashughulikia. Msubiri kidogo, msubiri. Nje upo wakina nani?
Yupo Mr.
Kamwita. Ndio. Wanasema kuwa mvumilivu.
Naam bosi.
Si nilisema sare ziko wapi?
Bosi, italetwe emergency kidogo.
Kila siku emergency, emergency. Mnapenda kuzitumia sana hilo neno emergency. Ni mara ngapi naongea na nyinyi swala la kuvaa sare?
Labda tu nikwambie bosi kwamba hilo swala kama kawaida halitojirudia tena.
Kila siku alitojirudia. Utajulikanaje kama wewe ni mfanyakazi wa TANESCO?
Sawa bosi, imeisha. Hiyo majukumu tu.
Au nyinyi mmeshakuwa vishoka? Hamtaki mtambulike kama nyewe wafanyakazi wa TANESCO? Sare zimewekwa kwa sababu gani?
Naomba tugee majukumu tukaendelee na kazi.
Hayo umewaacha kabisa.
Halo. Sawa. Nitakupigia. Nitawezaje kuwapa majukumu wakati hamna sare? Wateja watawaamini vipi nyinyi? Kwani wafanyakazi wa TANESCO?
Basi bosi, ile imeisha bosi. Hiyo majukumu tena hiyo majukumu nini? Nimekataa bosi.
Halo. Tokeni nje. Ndio. Sawa. Muda gani? Ndio.
Mama Afrika. Mwanangu.
Kuna nini huko? Eh? Wewe, kuna nini? Vipi mtoto? Kafanya nini? Sasa sio usimshike mtu akipigwa sio usimshike. Wewe kusikia naye karibu bwana. Mbona usikii? Mpaka patu Jumaa kwanza huyu. Ah, hapana.
Mama Afrika. Mwanangu.
Bwana, mnajulikana kama wafanyakazi. Hata sio mnakuja na tisheti zenu za nyumbani kama mnakuja kufanya nini sijui.
Bosi, kosha. Bila shida. Tumetia mtu.
Sasa ufikiri bila kuwafokea fokea kila siku ofisini ufikiri mngejirekebisha? Msingejirekebisha kabisa.
Najua tu masaa ya soda leo
Sawa. Ndio. Ah, mimi nafikiri taangalia. Ndio. Ah, unajua bado hali haijakaa, hali ya hewa bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo labda matatizo kama hayo lazima yafanyaje?
Kama ile oda tumepokea. Kwa
Matatizo yalikuwa ni madogo madogo. Maanake inakuwa yaani inakuwa inalika kwa nani kwa inakuwa angalia
kibeti
sogezani pale mwanangu. Ndio. Ah, basi sawa, mimi nafikiri nani manake usifanye halo. Ah, basi nakuja sasa hivi. Sawa. Ah, mimi nadhani tutaongea vizuri manake
Ah, basi sawa, hamna shida bosi wetu.
Hela za soda hizo ziandae.
Yaani leo kafurahi mwenyewe na ndugu yako leo tunapitia hapa.
Karibuni.
Asante. Vipi, una chakula gani?
Na chips mayai na mishikaki, chips kavu
Basi tuletee chips mayai.
na kinywaji gani?
Tuletee mirinda nyeusi.
Karibuni.
Karibuni wageni.
Asante sana shemeji.
Asante. Habari za hapa? Namshukuru Mungu hatujambo. Anaendeleaje Mama Afrika?
Nashukuru Mungu mzima kabisa.
Amepata tiba lakini.
Tiba kapata mpaka hapa alipofikia.
Na mimi naona saizi kidogo afadhali. Mama Afrika.
Maana.
Vipi mama, ujambo?
Sijambo.
Unaendeleaje?
Nzuri.
Siku nyingine usichezee umeme, umesikia eh? Umeme ukikatika unazima, Na ukirudi ukitaka kuangalia TV mwambie mama niwashie TV niangalie. Usiwashe tena TV mwenyewe, utakuja kupigwa shoti tena siku nyingine, sawa?
Sawa baby.
Na kingine shemeji, labda kwa kuongezea kwamba kwa sisi wenyewe wazazi tuwe makini sana na vifaa vya umeme, kwa sababu kama tutakuwa makini umeme unaweza ukatuletea madhara makubwa sana.
Umeelewa?
Sio, unanielewa vizuri shemeji?
Nimekuelewa shemeji yangu. Asante kwa ushauri wako. Asante sana. Karibuni, nashukuru kwa kuja kumwangalia mama. Nimwelewa mama na baba mwanangu. Kweli siku nyingine usirudie tena.
Uwe makini eh? Siku nyingine usirudie, sawa mama?
Siku nataka kuangalia TV niite mama. Nataka niangalie TV. Umesikia? Nitakuja. Umeelewa? Sikilize mama, sikilize na baba walichokuambia. Sawa baby?
Vipi huyo mwenzangu yupo?
Katoka mara moja.
Ah, maana naye amekuwa mvivu mvivu siku hizi bwana.
Katoka mara moja. Ila alikuwepo midai, ila sio yani sio muda sana katoka.
Basi sawa, sisi bwana pia mradi tumewaona mpo hivyo, tunashukuru. Na kikubwa tuzidi kumwombea Mama Afrika awe na afya njema. Sisi hatuna la ziada shemeji.
Haya shemeji, na sisi nashukuru kwa kuja kutuangalia. Usiache moyo huo.
Asante. Maana hili leo kwako shemeji, kesho kwetu sisi.
Haya, ni ukweli unaloliongea.
Habari yako mama? Habari ya sasa.
Yeah. Karibu.
Asante. Samahani, naomba kuuliza. Wewe ni mfanyakazi wa hapa ndani au ni nani?
Fanya kazi. Mzee, tafadhali naomba rekebisha nani kauli yako. Unamtafuta mfanyakazi au unamtafuta nani?
Unajua tatizo la Waswahili, hata akipiga simu ukimwambia nani mwenzangu, anakuambia kama ulifuta mangu basi anakata simu. Swala moja, jibu swali. Ndiyo sio basi. Nini kuzunguka?
Sio, mimi ni
Mke wa bosi. Aha. Sasa maswali majibu sio hayo bwana. Vipi mzee tumekuta?
mume wangu sio mzee. Mume wangu ni kijana.
Namuita mzee kwa
Huyo mzee unayemtafuta hapa hayupo.
sababu ya cheo chake, sio umri.
Ah.
Meneja wa TANESCO.
Hayupo. Vipi kwani?
Nilikuwa na shida naye.
Shida gani?
Ah, shida ya kikazi tu.
Ya kikazi. Ofisini hayupo.
Sasa mama, nilikuja huku kukuuliza. Nimeanzia kwa nyumbani kwake afu ndo naenda ofisini. Ofisini sasa nimeshafunga muda huu.
Utaanziaje nyumbani kwake ndio uende ofisini kama una shida ya kikazi?
Si ndio nyumbani kwake lakini
Hapana. Masuala ya ofisini, nenda ofisini mzee. Unasikia? Sio uje nyumbani kwake. Sawa?
ngoja mimi nikwambie. Kazi anayoifanya ni ya utumishi wa umma. Yaani wenyewe wanaita kazi ya nini? Kazi ya nani, ya kujitolea, ni ya umma hii. Kwa hiyo anatakiwa atoe huduma masaa 24. Sasa kama ingekuwa daktari, kuna mgonjwa hawezi kumtibia. Sasa Mheshimiwa Rais mwenyewe anafanya kazi usiku na mchana ili kuangalia Tanzania yako wanafanya nini. Sasa amekuja kumweleza nyumbani kutatulia matatizo yako nyumbani kutobaya.
Huyo unayemsema anafanya kazi masaa 24 ni ofisini, sio nyumbani kwake. Saa hizi ni saa za mme wangu kutulia na familia yake nyumbani kwake. Sio saa za wewe kutoka huko na mawani yako kama kobe unakuja kumuuliza mme wangu hapa.
Mama, ngoja mimi nikwambie, katika wanawake wasio bora dunia hii, wewe sio mwanamke bora.
Sitaki. Ndio nakwambia sitaki kukuona hapa.
Kweli kabisa, wewe sio mwanamke bora. Kwanza angalia umri wangu unaokuwa nao umesha na wewe, wewe ni mtoa juzi tu. Halafu pia unajibu majibu yao manake nini?
Anafaa kweli, unafaa kwa mke wa mtu wewe? Au ndio nyinyi mnalinga mjini, mnaishi katika nyumba nzuri, wazazi wenu kijijini wanavaa kaptura tatu, tako bado liko nje, ndio nyinyi.
Hayo mimi hayanihusu. Mimi nakwambia hivyo kutokana na kauli yako uliokuja nayo hapa.
Wewe sio mwanamke bora, kwenda mwanya kama mlango ule bwana.
Kwenda huko.
Kwenda huko.
Nyie ndio mnafanya mume wangu anakonda muone.
Mwanya kama mlango ule.
Mzee zima mnataka mmeo aje masuala ya ofisi hapa. Muangalie kwanza. Mawani kaa kobe. Waafrika sijui tukoje. Ndio maana siku zote hatuendelee. Matatizo ya nyumbani unaleta ofisini. Ya ofisini yanaletwa nyumbani. Eh? Sasa hizi meneja yuko kwake ametulia na familia yake. Kongo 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 tunamtaka meneja.
Hey, jamani shoga.
Mama naji mama.
Niambie.
Safi, niambie shoga.
Huonekani shoga yangu.
Nipo mwana.
Nawe kwa kuzurura kwanza saa hizi unaenda wapi?
Shoga yangu. Napenda kuzurura huko maisha shoga, nikae ndani kila siku mie mwali. Nataka kuzurura huko kidogo ninyoshe miguu kabla nitoke kwanza.
Mimi nimejikurupua kwetu mguu wa kwako.
Kweli? Shoga yangu basi una bahati nzuri na wewe.
Kwanza kabla ya yote shoga yangu pole.
Asante. Ila sijajua pole ya nini.
Mimi nisikia mwanao amepata ajali.
Shoga yangu. Ni ukweli mwanangu alipata ajali. Alirushwa na shoti ya umeme. Ila sasa hivi namshukuru Mungu, alishapona shule kaenda.
Mwenzangu nilikosa muda ndio maana hata nilishindwa hata kuja kukuona.
Hata mimi pia naye nilishangaa. Shoga ya mie ashindwe kufika mpaka leo.
Nisamehe kwa hilo.
Penzi yangu wewe ushindwe kuja kumwangalia mwanangu.
Unajua tena mishemishe za hapa mjini.
Hata mimi nimeona kama wewe mama.
Kwa mishemishe.
Kwa hiyo tu mwaya.
Sasa hapa kitu kimoja. Tunaondoka wote nyumbani au ndo unaenda tena kwenye mishemishe zako?
Shoga yangu hata sijui nikwambiaje. Hapa naona kwa mie la msingi. Twende tute tukazurure, tukirudi tena zetu wote nyumbani. Maana kuna sehemu na waya hapo ya umuhimu. Nisamee kwa hilo mpenzi wangu.
Hapo umenena. Maana mwenyewe kuna nyumbani sasa naona uvivu.
Yaani masuala ya umeme mimi sipendi kama nini. Ah. Hebu fikiria mimi nataka kupasi nguo za ofisini asubuhi, angalie sasa. Umeme uko wapi?
Utafanyaje sasa?
Bwana, wapigie simu TANESCO mume wangu.
Au unajua muda wote kwanza simu zao ukipiga zinakuwa ziko busy. Kwa hiyo utajisumbua tu bure mke wangu. Wewe waache watakapopata muda wote watarudisha.
Bwana, mume wangu watarudisha saa ngapi? Ah, wakirudisha asubuhi.
Unajua umeme umekatika mtaa mzima. Kwa hiyo hapo watu wengi watakuwa wanapiga simu. Basi kwa hiyo waache watu wengine wapige simu, sisi acha tu.
Mume wangu naomba wapigie simu TANESCO, sikuelewi.
Watapiga kwa ajili yetu.
Pigie simu TANESCO.
Tunajisumbua tu.
Hapana, bwana pigie simu TANESCO.
Sikia mke wangu, wewe relax.
Ah.
Acha tu wengine watapiga simu. Nadhani huu umeme tukatwa sisi peke yetu, ni mtaa mzima. Kwa hiyo watu wengine huko nao wanahangaika kupiga simu. Hata sasa tukitaka kupiga hapa utakuta simu iko busy.
Mama, nipeni demokrasia ya mapenzi. Baba na mama, nipeni demokrasia ya mapenzi. Usimchezee chatu onema. La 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 la. Usimchezee chatu onema. La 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 la. Nani jamani? Niambie Mr. Moba. Nipo nyumbani. Wewe uko wapi?
Upo nyumbani? Geti alipo wazi hapo? Shemeji yako hujamuona hapo nje? Ah, basi ngoja mimi niko ndani hapa, ngoja nikufuate hapo mara moja. Ngoja nikufuate mara moja.
Game wenyewe kaiacha.
Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Mimi nakutafuta chumbani huko ushakimbilia sebuleni.
Kwani wakati mimi nakuja hapo kwa jirani yangu?
Nilikuwa chooni.
Sasa utasemaje kwa umeingia chumbani? Mimi niko tu hapa. Najaribu kuangalia.
Angalia huko kaenda wapi, kumbe uko sebuleni.
Chukua gazeti hapa nalipitia pitia kidogo hapa. Maana kuna story moja nafuatilia kule.
Mpango ona nani?
Nini?
Ona wale kule.
Sasa
Movie za siku hizi bwana. Ona.
nyinyi si ndo mnapendaga kufuatiliaga. Hivi mke wangu bwana nataka kuuliza swali moja. Mbona mimi nikiongeaga na simu sura yako unaikunja kunja? Hivi kwa nini mke wangu? Si usura utaharibu mapema sana hiyo.
Sasa mume wangu, wewe unavyofanya sio. Eh? Kila saa ukitoa hii umeweka hii. Ukitoa hii umeweka hii. Nakosa hata muda wa kuongea na wewe, ndio maana nakasirika mume wangu.
Sawa bwana.
Lakini hizo simu mume wangu jua zitakuletea matatizo.
Usijali mke wangu lakini.
Mume wangu. Kwa kweli nakasirika. Ah, tayari kumekucha.
Niambie.
Shakumbuka ndio, shakumbuka. Ni kweli, lakini walifika lakini. Ndio. Walitakiwa kufika mapema lakini wamenipigia simu hapa, gari lilipata hitilafu kidogo. Ndio. Ah, basi sawa. Aya. Mke wangu. Mbona unaondoka sasa? Ah, mke huyo.
Mke wangu mbona unachelewa? Nataka niondoke bwana. Fanya haraka, nataka niwahi kazini sasa hivi maana da muda ushaenda.
Karibu.
Asante. Kwani juisi leo hujatengeneza?
Mume wangu umeme hamna tangu jana. Matunda yote yapo ndani yameoza, samaki zimeoza, zile nyama ndo kabisa. Ndio maana sijakutengenezea juisi ya matunda, najua unapenda mume wangu.
Ndio maana nilikuwa nashangaa sasa hii tena nijua ni zabibu au ni nini?
Hamna, matunda yameoza.
Tatizo.
Umeme, hemu wapigie TANESCO tuone wanasemaje.
Hii swala umeme sasa ishakuwa kero yani. Ngoja niwapigie tuone inakuwaje.
Mume wangu vipi, ushawapata?
Hawa jamaa wapokee simu. Kila saa nawapigia simu, muda wote nawapigia simu, simu ipo busy tu. Busy tu, sijui tatizo ni nini yani.
Sasa kwa nini usiwapate huko? Unajua wanatupa hasara eh?
Toka nimetoka ndani muda ule mpaka sasa hivi naendelea kupiga simu tu, simu ipo busy tu, ipo busy tu.
Wanatupa hasara, wapate huko huko ukaongee nao.
Basi ngoja tuwafuate kwa sababu hii ishakuwa yani ni shida sasa.
Hiyo vitu vya siku hizi.
Hizi bwana zimekuja nyingi sana lakini zote mbovu. Yaani nyingi sana mbovu mbovu. Yaani mbovu nyingi sana, mbovu zinagoma sana kwenye. Yaani hata wanakuja hapa kulalamika sana kusema mambo hizi hizi.
Hii iko sawa kabisa.
Ah, hiyo ipo sawa.
Fundi mambo vipi?
Ah, safi.
Iwe.
Mambo vipi?
Kwa mama sasa.
Fresh, niambie mzee mzima.
Ah, safi mambo fresh mambo.
Pole na kazi.
Asante hivyo.
Ah, fresh. Bwana samanini.
Naam.
Kwa jina naitwa Mr. Juta.
Yes.
Nimetoka pale getini, nimeelekezwa nije niwaoneni nyinyi.
Naam.
Nadhani ndo wahusika mambo yetu haya.
Ah, yes, tunafika hapa na.
Bwana mimi nimetokea maeneo ya Kisarawe chini hapo.
Yeah.
Nina tatizo nyumba yangu bwana imepata shoti. Sasa nikaona bora nikimbie huku mara moja, msaada ni zaidi hapa.
Ah, kule mashosi bwana, sisi mambo yetu. Samahani kwanza, sikia. Kwa huduma kama hizo, kuna kijana pale unaweza kumuona. Anakusaidia, lakini maki sisi tumechoka. Kazi kama hizo ndogo ndogo, kijana pale atakushughulikia na atakusaidia kwa hiyo.
Sasa nimetoka kule wameniambia nije kwenu. Sasa
Sasa
Hamna.
kwenu tena mnaniambia niende wapi?
sisi ndio tunakuelekeza kwa mtu ambaye yeye ni mcha Mungu.
Wewe
Eh?
nenda hapo utamkuta mshikaji.
Wewe muogopi Mungu wewe.
Kuna hela soda?
Hela soda nini wakati nyinyi ndo kazi yenu? Mimi si nimeajiriwa na serikali jamani.
Ah, wewe nenda kwa mshikaji, nenda kamaliza naye kwa sababu yule ndo kiongozi wetu bwana.
Sasa wewe
Sasa mambo gani? Kwani nyinyi hamlipwi? Mimi si nimelipwa jamani.
Hamna bwana, wewe nenda kule ushakwambia.
piga kelele. Na kuomba utoke basi.
Bwana wale.
Ah, bwana.
Ni yupi sasa kati ya pale wale? Hebu nielekezeni vizuri.
Wewe nenda. Wewe pita hapo nenda.
Achana naye mwanangu, atatuharibia kazi.
Sister, hii mzigo naomba uende store.
Bosi, habari za kazi bwana?
Ah, safi.
Vipi hali bwana?
Safi. Habari za utokako?
Salama, pole na majukumu.
Ah, salama. Karibu ndo kazi zetu.
Naweza nikagusa hapa maana sije kanipigia tena.
Ndio. Hapana, hapa tuko kwenye conference za kawaida tu.
Asante sana ndugu yangu.
Tusaidie nini sio?
Kwa jina naitwa Mr. Juta.
Ndio.
Natokea maeneo hapo Kisarawe chini.
Ndio.
Ndugu yangu, naomba msaada wenu. Nimekuja hapa niwaona mafundi wenzako pale, wakanielekeza nije kwako.
Ndio. Ndio.
Shida yangu kubwa bwana, nyumba yangu imepata shoti.
Ndio.
Ehe, sasa nimejaribu kupiga simu, kila nikipiga simu ipo busy tu. Kila nikipiga simu ipo busy, haipokelewi.
Shoti ilitokea saa ngapi?
Ilitokea mida kama saa 12.
Sasa niseme kitu kimoja, sisi tutafika kwa sababu hiyo ni sehemu ya majukumu yetu. Lakini shirika linaendelea kutoa elimu huko nje, mashuleni, hata kwenye kaya, kuzingatia matumizi sahihi ya umeme.
Sawa.
Nadhani kwa sababu TANESCO kama TANESCO tunashughulika pia na gredi za taifa. Hapa tukafunge umeme sehemu fulani, hapa tukapeleke transformer wapi, pia tushughulike na shoti ya mtu mmoja mmoja nyumbani.
Sasa nisikize bosi wangu, samahani kidogo.
Leo wewe unaniletea, atulia, wewe unaniletea kesi yako moja tu,
Mimi sikutegemea. Najua kweli mnajitahidi, mnatoa mambo mengi, yani mnatufundisha vitu vingi kuhusiana na umeme. Lakini vitu vingine vinasababishwa na watoto.
sawa, lakini jaribu kuzingatia vile vidokezo alau alama za umeme zinazoonyesha kwamba hapa hiki kisifanyike, hiki kifanyike. Mara nyingi katika shoti 100 tunazoletewa hapa ofisini, 90 zimesababishwa na watumiaji wenyewe wa umeme ndani. Inaumiza hii, na ndio maana
Mimi najua mnakutana na changamoto nyingi sana, lakini hebu nionee kwanza mimi huruma. Cheki jasho linavyonitoka. Yaani nakwambia nimepiga simu baada ya kuona ipo busy nikaona hapana, ngoja nitafute usafiri wa aina yoyote nikimbie nije niombe msaada kwenu. Sawa basi mheshimiwa.
tazama sasa, hapa ninashughulika na kwenda kufunga transformer huko mji mwingine, tena unaleta shoti personal issue unaileta ofisini. Tuache swala la kitaifa, tushughulike na personal issue yako ulioileta ofisini.
Ningesema kwamba nikurupuke nitafute nani hawa vishoka waje kunisaidia pale, ingekuwa ni tatizo lingine.
Na vishoka hawa ndio wanaowadanganya ninyi. Nisikilize sasa, tuna operation ambayo tunakuja huko Kisarawe chini.
Ndio.
Nipe tu namba ya nyumba, tutakapofika mimi nitafika hapo, tutashughulika na hilo zoezi.
Nashukuru sana mheshimiwa. Namba ya nyumba 110, mtaa unaitwa Mcholi Godown.
Ndio. Choli go down.
Mcholi Godown.
Choli go down. Sawa, si ni hiyo Kisarawe chini.
Kisarawe chini.
Basi tuta process na hiyo.
Basi kwa hiyo nikusubiri au nifanyeje?
Hapana, kwa sababu tunafanya safari ya kuelekea huko na technicians wenzangu wote, kwa tutafika tu. Wewe wala haina shida. Unaweza kuendelea.
Nashukuru ndugu yangu.
Cha muhimu ni kuzima socket kubwa.
Yaani
Yaani lazima zima hiyo kwanza.
sawa sawa.
Sawa. Alafu usifanye shughuli yoyote ya umeme hapo nyumbani mpaka nitakapokuja na kurekebisha. Sawa.
Utanikuta barabarani pale nasubiri. Maana nishachoka kwenye hoteli muda mrefu.
Sidhani kama itakuwa rahisi.
Yaani nilikuwa nakuomba bosi, kabla hujafika sehemu nyingine, uanze pale kwanza kwa sababu unajua tena.
Shida sasa, shida yangu ni kukutambua ulipo. Uliponipa namba ya nyumba inatosha. Nitasikia tu nitagonga hodi, nitakuja hapo tutafanya.
Yaani kabla hujagonga hodi baba, mimi nipo barabarani, yaani pale barabarani utanikuta pale. Kwenye kona.
Wewe sasa unitambue mimi. Maana tuna shida kama hizo.
Haina shida ndugu yangu. Mimi ndio mwenye shida.
Sawa. Sawa.
Nashukuru, kazi njema.
Haya bwana.
Haya bwana, usikose bosi wangu.
Haya. Haina shida.
Haya haya.
Nani, Elena, hebu nichukulie vocha pale dukani.
Ya kurusha huko huko.
Mwambie arushe kabisa. Namba yangu sio na? Mwambie arushe kabisa. Kimbia, unajua tunawahi. Tayari eh?
Tayari mama.
Ah, mbona sasa mambo ya babako?
Kafanyaje tena?
Simu iko bize. Sasa tunaendaje bila kumwambia? Kila ukipiga simu ya mume wangu yenyewe iko bize. Jamani, amekuwa kama operator wa simu.
Mama, labda yupo na wateja.
Dereva, hebu tuondoke bwana, atajijua mwenyewe.
Lakini mama atarudi nyumbani.
Ah, sawa mama.
Mama waweza kazi.
Salama, shikamoo.
Marhaba mzima.
Karibu.
Asante. Samahani, mimi ni mteja wa TANESCO. Lakini shida yangu kubwa naomba kuonana na bosi.
Hamna shida, yuko ofisini.
Yuko ofisini. Kwa hiyo niruhusu kuingia.
Kaingia.
Sawa mama.
Nitafanya utaratibu, nitaangalia. Sawa. Ngoja kidogo.
Najua mtu mwingine anachekesha sana. Sekretari ananiambia kwamba bosi yuko ofisini.
Ndio.
Kumbe bosi kaacha mwanao. Sasa wakichana mafaili huyu.
Sawa.
Huyu sekretari ana maana sana.
Ndio.
Mama, hivi mnacheza na wateja, mnatandao wateja?
Kwa nini baba?
Unaniambia manager yuko ofisini, kumbe nimekuta mtoto wake yuko ofisini na tena mbaya zaidi anacheza mafaili huko hapa. Hasa kichana hiyo. Usicheke meno kama ya vidumu mama.
Hapana baba, sio kwamba nacheka. Yule mimi ndo bosi wangu.
Eh?
Ni bosi wangu yule. Ni kimo tu kile, mtu mzima.
Yule. Ndio bosi mwenyewe yule.
Ya, ni mtu mzima mbona yule, ni maumbile tu yale.
Kwa hiyo vile ndio vidongo vya nyongeza vile. Yaani Mungu atakuchukua vidongo kwa bora finyange mtu. Ndio vile, si ndio?
Ni bosi wangu baba, ni ukweli huo ndo bosi wangu.
Sasa mtaani wanawake wenye viumbo vile wanaitwa starlet au viati punguzo. Basi kwa nikamwona. Samahani bosi.
Samahani ya nini?
Fanya kazi bwana.
Wewe si ndio ulokuja hapo unaongea maneno machafu?
Bosi samahani, bosi samahani bosi. Samahani sana.
Nakwambia.
Makosa kwa binadamu bosi.
Sina muda wa kupoteza. Nimekwambia toka nje.
Bosi naomba unisikilize bosi.
Kwa mzao leo. Nitapiga simu hapa, nitamwagiza askari aje kufuata.
Basi usifike huko. Basi. Samahani, samahani bosi.
Subiri kidogo.
Basi kitu kifupi na kifupi.
Vipi baba?
Mzee Kanga. Subiri kidogo.
Eh?
Samahani.
Ah, sawa.
Hiyo neno lobeba.
Haya, ni
Chafu fulani nataka nikautupe.
Wenzako wako wapi?
Wenzangu nimewacha wapo kazini, hata mimi bado niko kazini bosi.
Nimepata taarifa zako. Haiwezekani utoke ofisini peke yako wakati wenzako mnatakiwa mshirikiane kwa pamoja kwenda kufanya kazi.
Ah, basi nitarudi.
Weka chini hiyo.
Narudi sasa afande.
Nimekwambia weka chini. Haiwezekani vitendo unavyofanya hivyo na umri wako havifanani kabisa. Afande. Stop. Yaani wewe ndio unaharibu sifa ya shirika letu. Hebu msachi huyo. Hakikisha unamsachi sehemu zote. Naomba tutakutana ofisini baadaye.
Hii si mali ya serikali.
Chukue huyo faster.
Nilikuwa nafanyia kazi.
Unafanyia kazi na hii na mita.
Hata hii mita hii
Afande, unachelewesha, naomba uchukue.
Ah, beba, beba.
nibebe mimi mwenyewe.
Beba.
Afande. Bosi, mimi na
Beba.
Sitaki maelezo.
watoto bosi.
Naona umechoka wanao kuona wakikupita hatua mdomoni.
Ah, basi.
Wewe buda unajua kwamba hii mali ya serikali.
Bosi.
Hapana. Wewe angalia mbele.
Haya.